Junior, ninaona ukienda umeshika route ya South, ninaona umeshika route ya West, ninaona umeshika route ya North. Uko na uhakika msaada wako uko huko. Daudi anajiuliza, anasema msaada wangu uko katika Bwana, nami Roho wa Bwana amenituma nikwambie ya kwamba msaada wako sio Nairobi, msaada wako sio huko Katara, msaada wako sio huko ng'ambo, msaada wako sio huko ulizaliwa, msaada wako sio pale kanisani kwenu, msaada wako ni kwa Baba. Kuna watu wanafika mahali wanaanza kufika kwa social ambayo ni social ambayo inatoa machozi. Kuna mwanadada anafika position, ni position ambayo ni ya kunung'unika, ni position ambayo ni ya kupoteza afya, ni position ambayo ni ya kukataliwa, ni position ambayo ni ya kuzunguka na watoto hospitalini, ni position ambayo ni ya kwenda huko na huko. Kisha na maana maisha imekuwa ni mrama, kisha na maana maisha imekuwa ni kizungumkuti. Anafika mahali anaanza kujiuliza maswali, jinsi mfalme Daudi anajiuliza, sasa msaada wangu utatoka wapi? Niko na imani my brother, my sister, hapo venye umekosa pesa, hapo venye umekosa chakula, hapo venye umekosa nyumba, hapo venye umekosa wokovu, hapo venye umekosa imani, kuna venye unajiuliza maswali, sasa hapa nimefika, msaada wangu uko wapi? Msaada wangu uko wapi? Wacha nikwambie my brother, my sister, nasikia Roho wa Bwana akiniambia umefikishwa kwa social ambayo wewe ni kubomolewa duka unabomolewa. Umefikishwa kwa social ambayo wewe ni kukataliwa, umekataliwa. Umefikishwa kwa social ambayo wewe ni kunyakuliwa shamba, unanyakuliwa. Umefikishwa kwa social ambayo hauwezi ukasomesha watoto wakaenda ng'ambo. Yani umefikishwa kwa level ambayo ni level ambayo itakupeleka kotini. Imefika mahali unajiuliza, sasa ni wapi nitaendea? Wanadamu hufikishwa kwa ukuta, wanadamu hufikishwa kando ya bahari, wananing'inia, wanaelekea kuanguka hapo, kwa sababu maisha imefikisha hapo. Kuna venye maisha imefikisha Wakenya kwa ukuta, mpaka kuna baadhi ya Wakenya wanajiuliza tutaendea wapi? Naongea na mtu anayenipata, hata kama yuko Mombasa pwani, hata kama yuko Nairobi, hata kama yuko Facebook na YouTube. Baba amenituma niongee na wewe, nije nikwambie ya kwamba wakati unajipa imani, msaada wako utatoka kwa Bwana Yesu. Msaada wako Yesu yuko tayari kuachilia kwa mikono yako. Niko na uhakika umetembea usiku, niko na uhakika umetembea mchana, niko na uhakika umetembea asubuhi. Yani ni kurandaranda, umerandaranda, ni kuzunguka, umezunguka ukitafuta msaada, jinsi duka lako litasimama. Umetafuta msaada brother, jinsi kampuni yako itasimama. Umetafuta msaada sister, jinsi ndoa yako itasimama. Umetafuta msaada ndugu, jinsi utasomesha watoto waende mbali. Umetafuta msaada jinsi kibanda chako kitakuwa kimesimama. Umetafuta msaada ili hiyo saluni isianguke. Umetafuta msaada ili hiyo document zako zikusaidie. Umetafuta msaada ili education yako ikusaidie. Sasa ninaona advice ambayo unaletewa na majirani, ninaona advice ambayo unaletewa na marafiki. Marafiki hupoteza sometime, majirani hupoteza sometime, chanda na pete hupoteza mtu sometime. Wanakupoteza, wanakuambia twende kwa mwanga fulani yuko hapo, twende kwa mganga fulani yuko hapo, wacha jipake haya mafuta fulani yuko hapo, eti sijui majivu fulani ndio hayo, eti nyoka fulani ndio itakusaidia, eti chura fulani ndio itakusaidia, eti kamte fulani ndicho katakusaidia. Nami nimetumwa na Bwana Yesu kuja kukashifu na kukataa kusema ya kwamba my brother, my sister, hakuna mzizi wa kamte utakusaidia, hakuna irizi ambayo itakusaidia, hakuna wachawi na waganga watakusaidia, hakuna jirani atakusaidia, hakuna chanda na pete atakusaidia. Hata Daudi akasema, wacha macho yangu from today niyapanguze vizuri, nitazame msalaba. Niko hapa nimekutangazia, it is better my brother, my sister, macho yako kutazama msalaba. It is better my brother, my sister, akili zako kuweka kwa msalaba. It is better mtoto wa shule ambao unanipata, macho yako na mawazo kutazama msalaba Bwana Yesu. Msalaba ni Biblia, msalaba ni Roho wa Bwana, msalaba ni Bwana Yesu, msalaba ni jemedari wa majemedari, msalaba ni Jehova Nisi. Maandiko inaniambia ya kwamba ni Jehova Rafa, yeye ndiye atakusaidia. Wacha nikwambie brother, wewe utatetewa na Bwana, hautatetewa na majivu yao. Wewe utatetewa na Bwana, hautatetewa na mizimu yao. Wewe utatetewa na Bwana, hautatetewa na kamte. Yesu ameniambia kuna familia fulani ambayo inajitahidi kusomesha, lakini kwa sababu ya madawa, madawa inasababisha kwa familia yenu nyinyi hamwezi mkaajiriwa kazi, hamwezi mkasucceed kwa sababu msalaba wenu ni msalaba wa kamte, msalaba wenu ni msalaba wa madawa, msalaba wenu ni msalaba wa kuchinja na kuua. Lakini nimetumwa Junior ndani ya Kenya nitangaze jambo hili ya kwamba Bwana, Bwana wa mabwana amenituma nikwambie, macho yako tazama msalaba wa Yesu, macho yako tazama Jesus, macho yako tazama Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye atakutetea.